Ni vizuri kwa mwanamume kupanga ama kutumia njia ya kupanga uzazi?
Bado ikuangi poa.
Sio poa? Kwa nini?
Bado sinaweza kuaffect.
Inaweza kuaffect wapi?
Si tu kimwili hivi upate pia, bado unaweza taka mtoi baadaye.
Oh, inaweza kuaffect kimwili au
Kiafkiwa pata mtoi tena.
Oh, kimwili upande gani haswa, kwa miguu ama kwa kichwa?
Saa hiyo hali sasa hiyo saa kuget mtoi, unaelewa?
Oh, hiyo nini? Hiyo sekta ingine.
Hiyo sekta ingine sasa.
Oh, unaweza pata kwamba matatizo iko huko. Ndio maana unasema kwamba wewe uweze ukapanga uzazi.
Si ndio?
Sasa nimeshukuru sana kwa kuchangia swali letu. Lakini kabla sienda, naona wewe umevalia kofia kama msanii. Wewe ni msanii?
Ai, bado mimi si msanii.
Oh, nilikuwa nataka upige mafoga hapa tuone.
Ai, yes.
Sawa kaka, uwe na wakati mwema.
Hapo.
Bye bye. Ni vizuri mwanaume kutumia njia ya kupanga uzazi?
Hapana.
Sababu gani?
Manake mwanaume haifai kwa sababu yafaa apate watoto wengi. Mwanamke ndiye nafaa afanye hivyo.
Kwa hivyo unasema mwanaume hafai kutumia kwa sababu inafaa apate watoto wengi.
Ndiyo.
Na mwanamke hafai kupata watoto wengi.
Mwanamke manake ako hapo kwa mwanaume, yafaa apate wale watoto mwanaume anataka.
Kwa hivyo mtu wa kuamua ni mwanaume.
Ni mwanaume, manake mwanaume anaweza amua atembee nje kidogo ama azae hapo nyumbani.
Ama atembee ndani.
Ndiyo.
Kwa hivyo unasema wewe upesi kupanga uzazi.
Haifai mwanaume apange uzazi.
Sababu ni gani hapo? Uchasema vizuri.
Sababu ni kwamba mwanaume anaweza amua akatembee nje kidogo ama kae hapo alipo. Ndio.
Naam, shukrani, asante, nimeshukuru sana kwa kutumia muda wako kujibu swali.
Asante sana.
Uwe na wakati mwema.
Pia nawe.
Haya mpenzi mtazamaji, barabara ishanyoka twa, nakwambia tunawapata kupata. Jamaa yuko hapa, jamaa mwenye ametabasamu kweli, nimekosea kidogo acha tabasamu, lakini yuko sawa sawa kasimama. Jamaa, hujambo?
Niko salama.
Uko salama? Shikamo.
Marahaba.
Marahaba.
Yes.
Uko salama salamiana? Nakwambia nimefurahi sana kuona uko sawa sawa.
Niko sawa.
Unaitwa nani?
Unaweza niita Nelson.
Naweza kuita Nelson ama
Ama Mr. John.
Ama Mr. John. John yule John Mbatizaji, the Baptist, John the Baptist ama?
Hapana.
Wewe ni jirani yake? Wewe ni jirani ya John the Baptist.
Yeah. Niko na wasiwasi lakini ongea tu, hakuna shida.
Okay, sasa Nelson, niko na swali ambalo nataka kuuliza. Nauliza hivi, uko tayari kwanza?
Niko tayari.
Nauliza kwamba je, ni vizuri mwanaume kupanga uzazi?
Naona kama sio mbaya.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu maisha ya siku hizi ni kusaidiana.
Ni kusaidiana. Ni kusaidiana. Kama unaona mke achaenda kudungwa sindano ya kupanga uzazi, wewe mwanamume unajitolea.
Yes.
Wewe uko tayari?
Mimi naweza.
Umai ama ndio unajipanga?
Ah, sijawahi.
Haujawahi.
Yes.
Lakini zinasafika hiyo siku tena ukwepe useme ah, haya haya sitaweza.
Hapana.
Kwa hivyo wewe uko tayari wakisema kwamba mkiafikiana na mke wako kwamba uende kupanga uzazi, wewe huna tatizo na hilo?
Maisha ni kusaidiana.
Okay. Je, ni vizuri mwanaume kutumia njia za kupanga uzazi?
Hapana.
Kwa nini?
Mapenzi.
Mapenzi.
Itapungua.
Oh, mapenzi itakwepa. Vile wewe unakwepa mic hivi unakienda mapenzi inasakwepa.
Eh.
Kwa nini ikwepe tena?
Si ni uzazi.
Oh, uzazi huwa inabadilisha mapenzi. Inahamisha, inatoa kwa miguu inapeleka kwa kichwa ama?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Kwa hivyo wewe usikubali bwanako kupanga uzazi?
Yeah.
Haya, sawa. Pamela. Asukwe wakati mwema.
Sawa.
Mpenzi mtazamaji, nilikuambia kwamba tunatembea katika sehemu mbalimbali. Nimefika katika maeneo haya ya makazi, nimepata dada yuko hapa. Dada yunatabasamu kweli kweli. Dada, hujambo?
Si jambo.
Uko hali gani?
Niko hali njema.
Ah, sitoa mkono kwa mdomo ndio ongee vizuri. Uko salama?
Niko salama.
Sabala heri.
Eh,
Sabala heri. Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Lucy Duta.
Unaitwa Lucy?
Duta.
Lucy Duda.
Duta.
Duda.
Eh.
Naam, Lucy Duda, naona umenatabasamu kweli kweli leo, ni kama chachi ama lunch umekula mapema.
Nimekula mapema.
Umekula nini?
Nimekula ugali.
Umekula ugali kwa samaki ama ugali kwa nini?
Nimekula ugali kwa Sukuma.
Kwa omena. Kwa sukuma.
Eh.
Naam, tuko na swali balagha ambayo tunauliza. Je, mwanaume inafaa aende atumie njia za kupanga uzazi?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu wanawake ndio wanafaa watumie hizo.
Huwezi ruhusu bwanako kwenda kupanga uzazi?
Siwezi.
Kwa nini?
Juu mimi ndiye Mimi ndiye naweza tumia, lakini si yeye.
Upendi atumie.
Mimi sipendi.
Wewe upendi, huwezi ruhusu kabisa, huwezi.
Siwezi na siwezi.
Okay. Na mpenzi mtazamaji, nilikwambia nitatembea kila mahali. Hapa nimepata jamaa yuko tayari, jamaa wa Nduthi. Jamaa, hujambo?
Sijambo.
Rada ni gani?
Rada ni iko fiti.
Rada ni wera wera wera, kuchapa wera.
Yeah.
Nimefurahi kuona siku hii. Unashughulika na nini hapa?
Mimi nashughulika na makastoma hivi.
Unashughulika na customer kuwabeba, ukipeleka kazi tena unarudisha.
Narudi hapa na gojea mwingine namfikisha mahali anataka.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Simon.
Unaitwa Simon Peter Petro yule, Simon Peter yule wa Biblia.
Simon Jeru.
Simon Jeru.
Yeah.
Na Simon.
Yes.
Niko na swali ambalo nataka kuuliza.
Uliza.
Uko tayari?
Niko tayari.
Ni vizuri mwanamume kupanga uzazi?
Kwangu siwezi. Kwangu siwezi.
Wewe huwezi kupanga uzazi?
Kuna vitu tatu siwezi mimi.
Kuna vitu vitatu wewe huwezi?
Siwezi.
Vigani?
Siwezi chorwa tatu. Siwezi lea rasta. Na siwezi panga uzazi.
Huwezi panga uzazi, huwezi wacha rasta, huwezi chorwa tatu.
Siwezi.
Kwa sababu gani useme mwanaume haifai kupanga uzazi?
Kikwangu mi siwezi. Yaani sijalewa hivyo. Mi najua bibi mwanamke ndiye anafaa kupanga uzazi. Si mwanaume.
Ama kuna lazima labda kuna kitu unahofia, kuna kitu unaogopa. Hiyo kitu kiambie, niambie kila kitu ambacho unahofia kwamba ukipanga uzazi huenda mambo yakaenda mrama.
Na stima nipange pale daktari, stima akate.
Oh, unasema kwamba labda inaweza rudisha performance chini.
Sinaweza.
Kwa hivyo hiyo kitu ndio inafanya mpaka unaogopa, unasema kwamba huwezi ukapanga uzazi.
Naogopa, lakini hiyo si vizuri kwa mwanaume.
Ni vizuri mwanaume kutumia njia za kupanga uzazi?
Hapana.
Sababu gani?
Mwanaume inastahili.
Sababu gani?
Kwa sababu mimi nikienda kupanga nitakuwa na njia zingine za huko nje nje, nitazaa mtoto nimwambie mtoto ni wake.
Kwa hivyo mzuri baba mzee aende kupanga uzazi.
Yeye apange, mimi nisipange.
Kwa nini? Na wewe leo mbona hutaki kupanga?
Mimi nikipanga, yeye asipopanga, nitapata mtoto, yani nitapata mtoto nje nimwambie mimi nilikuwa nimeenda uzazi. Na wewe utasema yeye ni ya ukweli na mtoto sio wako.
Kwa hivyo tuseme wakati mwingine inaleta uchanja katika nini? Katika ndoa.
Inaleta.
Sawa. Bas, dada nimefurahi sana kwa kuchangia swali letu.
Asante.
Ukuwe na wakati mwema.
Pia na wewe.
Hapo ndio kwako?
Hapa ndio kwangu.
Oh, sawa. Tuingie tukunywe Asante.
Tena mkunywe chai.